Nimpongeze kaka yangu, mzee wangu Job Yustino Ndugai kwa maamuzi yake ya kujiuzulu katika nafasi yake ya uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maneno yake aliyoyatoa hadharani kama kiongozi mkuu wa nchi. Pale alikosea, Mheshimiwa Spika alikosea, na kama alikosea kama binadamu, alipaswa kwa maslahi mapana ya umma, alipaswa kujiuzulu ama kujiondoa katika nafasi yake ili Watanzania wengine waweze kuchukua nafasi yake, kwani ni jambo la hatari sana na ni jambo la fedheha sana ikiwa mihimili ya nchi itagongana hadharani. Jambo hili sio la kiungwana, lakini pia ninaendelea kumshukuru Mheshimiwa Spika kwa maamuzi yake ya kujiuzulu. Maamuzi haya yalikuja wakati sahihi na muda mwafaka, na ni maamuzi ambayo yalikuwa hitaji ya Watanzania, kwa sababu kama kiongozi wa nchi alikuwa amekosea, basi kwa maslahi mapana ya umma ilikuwa ni sahihi na ni busara kuachia nafasi yake ili kusudi Watanzania wengine waweze kuchukua nafasi hiyo. Hii ni hali ya siasa nchini. Lakini jambo lingine ambapo sasa ninaelekea mwisho, ndugu waandishi wa habari, siku ya tarehe 24 mwezi wa 9 mwaka 2022, baada ya kutoka kwenye kituo cha TBC Mwenge jijini Dar es Salaam, sisi kama Vijana Group tulipokea simu kutoka kwa hayati aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, akitueleza kufurahishwa na kazi nzuri ambayo kama vijana tunaifanya, lakini pia tulimuomba mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na kukutana naye ofisini kwake kwa maana Ikulu, ambapo Mheshimiwa Rais alituelewa. Mwezi wa pili ilikuwa ni mwezi wa sisi kuonana naye mwaka 2019 mwezi wa pili, lakini hatimaye hatukufanikiwa kutimiza azma yetu hiyo. Lakini pia tunaendelea kumuomba Rais Samia Suluhu Hassan kuweza kukutana na sisi Ikulu ofisini kwake ili kusudi tuweze kumweleza masuala kadhaa na mambo kadhaa hasa yanayohusu nchi yetu, ambapo hivi sasa tumekwisha peleka barua Ikulu ya kuomba kukutana na Mheshimiwa Rais, na tumefuatilia barua yetu imekwisha fika Ikulu, na ninaamini na ni matarajio yangu mwanzoni mwa mwezi wa pili, kwa maana mwezi unaokuja, kadiri itakavyompendeza Mheshimiwa Rais, kadiri itakavyomfaa Mheshimiwa Rais, basi tutaweza kwenda Ikulu kama sehemu ya vijana wa nchi hii ili kusudi tuweze kueleza mambo kadhaa, hususan yanayohusu masuala ya kiuchumi, yanayohusu masuala ya kisiasa, ili tuweze kumshauri Mheshimiwa Rais kama sehemu ya vijana, hasa tunaotoka kwenye ukanda huu wa chini kabisa, kwa maana ya vijana wanaotoka sehemu ya Watanzania wale wa chini kabisa. Hilo ni kuhusu simu tuliopokea kwa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Sasa yale tuliokusudia kuzungumza naye tunakwenda kuhamisha kwa rais aliyopo sasa, Mama Samia Suluhu Hassan, na tumekwisha peleka barua yetu Ikulu, na mwezi wa pili mwanzoni, kadri itakavyomfaa rais na kadri itakavyompendeza, tunategemea kupata mwaliko na tutasema naye kwa maslahi mapana hasa ya vijana na Watanzania wanyonge hapa nchini. Jambo la mwisho, ndugu waandishi wa habari, sisi kama Vijana Group hatukuwa na mambo mengi, tuko na mambo machache, na sasa niko kwenye jambo la mwisho, kusudio la kuwataja baadhi ya watu wanaohujumu nchi hii. Sisi kama Vijana Group tumetembea maeneo tofauti tofauti hapa nchini, tumebaini masuala mbalimbali ambayo yanaendelea ndani ya serikali, lakini ndani pia hata ya chama tawala. Wapo watu mbalimbali ambao wamekuwa na makusudio na dhamira mbalimbali ya kudhoofisha uongozi wa serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan. Watu hawa tunaofahamu, ushahidi tuko nao, tumewabaini vizuri, tumewabaini barabara. Hivyo basi, kupitia vyombo hivyo vya habari, naomba niwatangazie Watanzania kwa ujumla wao na watu mbalimbali wanaopitia vyombo hivi vya habari vilivyoko hapa siku hii ya leo, kuwatangazia umma Na kumwambia Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwamba niko mbioni kuzungumza na serikali ili kusudi serikali iweze kutupa ulinzi wa kutosha kama itawapendeza na kama nchi itaona inafaa kuwataja watu hawa. Nitaomba uongozi wa serikali kwa maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kwa ushahidi tulionao na kwa viashiria tulivyo navyo, kwa kuzingatia watu hawa ni wabaya, watu hawa hawana dhamira njema na nchi yetu, watu hawa kuna kipindi walijifanya kama watu wema, leo hii wamegeuka kuwa watu wabaya. Hivyo watu hawa lazima tuwaseme sisi kama Watanzania ambao hasa tunategemea msaada kutoka serikalini, lazima tutaisaidia serikali kwa kusema watu hawa, na pale serikali itakapotuhakikishia swala la ulinzi na usalama, basi muda mwafaka utakapofika tutawataja. Na jambo hilo ninaamini kwa sababu vyombo vya ulinzi na usalama tumekwisha wasiliana, vitafanya kazi hiyo, na sisi tutawasiliana na serikali katika kuwataja watu hawa ili kusudi umma wa Tanzania uweze kufahamu nini kinaendelea na nani anafanya nini na anafanya kwa makusudi gani. Ni kweli vijana wamekuwa wakitumika vibaya, na ukisikia vijana wa nchi hii wanatumika vibaya ni kwenye kipengele moja tu cha siasa. Vijana wa nchi hii hauwezi ukawakuta wanatumika vibaya kwenye masuala ya kiuchumi, hauwezi ukawakuta wanatumika vibaya kwenye masuala mbalimbali tofauti na masuala ya kisiasa. Nataka nikupe mrejesho hali ya kisiasa ndani ya vyama vya siasa 2020 mwaka jana. Tafiti na uhalisia unaoonyesha uchaguzi ulikuwa na mambo mengi. Matumizi ya vijana hayakuwa rafiki sana kwa maslahi mapana ya Watanzania. Utakuta anatokea mtu mmoja anatengeneza genge la vijana kwa maslahi yake ya kisiasa, lakini hatengenezi genge la vijana kwa kwenda kuwahamasisha vijana wenzake kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji, lakini wanafanya hayo kwenye nyanja za kisiasa. Na haya yamejitokeza na yameonekana hasa vipindi vile vya uchaguzi mkuu, hasa kwenye kura za maoni ndani ya vyama vyetu vya siasa. Kwa mfano, unaweza ukakuta kundi la vijana lina mgombea wao katika hali ya kwamba mchakato wa kuwapata wagombea ndani ya vyama vya siasa upo na upo wazi na una taratibu zake. Kwa hiyo mimi labda niseme kwenye jambo hili, lazima tumshauri Mheshimiwa Rais akae na vyama vya siasa, akae na viongozi wa vyama vya siasa. Matumizi haya ya vijana ambayo sio mazuri, vijana badala ya kutumika vibaya kwenye nyanja hizi za kisiasa, badala yake watumike kwa manufaa ya umma, kwa maana ya kwamba kuhamasisha, kujenga, kuboresha masuala mbalimbali yanayohusu na maisha yao kama vijana, lakini mambo yanayohusu masuala mbalimbali ya kitaifa. Kwa mfano, katika kuthibitisha hili nataka nikupe mfano mmoja. Sisi mwaka jana kama vijana group tulikuwa tukifuatilia uchaguzi mkuu wa nchi wa 2020 hasa kwenye vyama vya siasa ndani, unakuta 80% ya vijana wanakuambia tuna imani na mtu fulani, lakini lazima ujiulize wana imani na yule mtu kwa namna ipi? Kwani kuna nini? Ukifanya tafiti mazingira yamegubikwa na masuala ya rushwa, ufisadi, na masuala ya udaraka. Kwa hiyo ni sahihi na ni jambo la kuchukua hatua kwa vyombo vinavyohusika, na sisi tutashauri kwa vyombo vya husika. Na juzi nimemsikia kiongozi mmoja wa chama kikuu cha siasa hapa nchini anasema vijana wasiwe na kimbelembele, vijana wawe watulivu. Inafika hatua nchini kila mmoja amekuwa msemaji. Kuna muda umefika vijana kila mtu amekuwa msemaji, hali ya kwamba vyombo vinavyopaswa kusema vipo, hata kama ni ndani ya chama husika, wasemaji wake wapo, viongozi wake wakubwa wapo, lakini vijana tumekuwa tukitumika vibaya. Mimi nafikiri jambo hili litakaa sawa.